Tumsifu Yesu Kristo. Shalom shalom. Basi ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kujadili neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio taa. Lakini kabla hatujaenda ndani zaidi, kwanza tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa siku njema hii ya leo. Asante Baba kwa wema wako, asante kwa baraka zako, asante kwa utukufu wako, asante Baba kwa kutulinda, asante kwa kutupa zawadi ya uhai. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatufundishe, akatutawale katika kila tunalolifanya, likafanyike kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Tunashukuru sana kwa siku hii ya leo. Ni wema wa Mungu kwamba tumeiona tena. Basi leo tuangalie neno katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Neno linasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna namna ambayo tunatakiwa kuziweka akili zetu, kuna namna ambayo tunatakiwa kufocus ili tuweze kuangalia. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunatakiwa kuiacha na kuna namna ambayo tunatakiwa sasa kuichukua. Namna ya dunia hii ni ipi? Dunia hii ina udanganyifu. Dunia hii inaenda kinyume, inapingana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni pendo, dunia inatufundisha kisasi. Neno la Mungu ni mkamilifu. Dunia inatufundisha kwamba ponda raha kufa kwaja. Kwa hiyo anasema tusifuatishe namna ya dunia hii, lakini anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa kuna transformation inazungumziwa, tunatakiwa kubadili akili zetu. Kumbe Mungu hana tatizo kutubariki, lakini anahitaji zaidi mabadiliko yetu ya ndani. Anahitaji zaidi tubadilishe namna yetu ya kufikiri, tubadilishe perception yetu, tuwe transformed, tubadilishe focus yetu. Ni nini ambacho tunakiweka kipaumbele? Hapo ndipo panapoanza kuwa na changamoto. Kwa tukibadilisha namna ambayo tunachukulia mambo, hapo ndipo tutakapokaa katika njia ambayo inampendeza Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kwa hiyo kuna namna ambayo inampendeza Mungu, kuna namna ambayo ni kamilifu, ndio ambayo tutatumia muda kadhaa, tutatumia dakika ambazo tutajaliwa leo kuijadili. Kwa tunahitaji kwanza kuona namna gani ambayo tuweke akili zetu. Kwa Mungu anahitaji sana kuona akili zetu zikibadilika. Haoni shida kutubariki, lakini akitubariki katika hali ambayo tunayo, tunaweza ile baraka ikageuka kuwa laana. Inamaanisha nini? Kwa mfano, amekubariki na kitu fulani cha thamani, kile kitu let's say kama gari, kama akili haijawa transformed, ukaendesha kwa spidi ya juu sana, ukaenda kwa bahati mbaya ukapata changamoto, gari likapata ajali, maana yake ni kwamba chombo kile kimepata changamoto, kimepata madhara, lakini pia maisha yako, uhai wako, usalama wako na uko mashakani. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo Mungu anapotaka tubadilike. Anataka kwanza tubadilishe akili zetu, tumuelekee yeye. Kuna namna ambayo anataka tubadilike, tuachane na namna ya dunia hii ili tuzingatie vile ambavyo yeye anataka. Sasa kuna umuhimu wa kubadilisha akili zetu. Kwa nini? Kuna mambo kadhaa. Kwanza kabisa, mawazo yetu ndio yanayopelekea namna tunavyoendesha maisha yetu. Wanasema life is spiritual, maisha yako katika roho. Chochote kile kinachotokea duniani lazima kifanyike mara mbili, kifanyike katika ulimwengu wa roho, ndio kinaenda kufanyika katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba maisha ni roho, life is spiritual. Tusichukulie tu katika hali hii ya kawaida ya maisha ya kawaida tu tukaona kwamba tupo tu tunaamka tunalala tunaamka tunalala. No, no, no. Maisha yanahitaji utaratibu fulani, yanahitaji pattern fulani. Kwa hiyo akili zetu, mawazo yetu ndiyo sehemu ambayo ya kwanza ndio chachu ya sehemu ambayo wote wawili, Mungu na shetani, wanaitaka. Je, ninawaza nini? Ninafikiria nini katika siku inavyoanza, siku inavyoendelea na siku inavyoisha? Ndio maana anasema mnawaza nini juu ya Bwana, Nahumu 1:8. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atabadilisha maisha yenu yote. Kwa hiyo namna ambayo ninafikiria inachangia aidha kuyafanya maisha yangu yawe chanya au yawe hasi. Lakini cha pili, akili ni uwanja wa vita. Tukisoma neno katika Warumi 7:22 mpaka 23 anasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Kwa hiyo unaona kwamba kuna vita hapa kati ya mwili na roho. Hii vita inatakiwa kuamuliwa na mimi vile namna ambavyo ninayachukulia mambo. Je, ninaipa kipaumbele nini? Ninaipa sauti ya Mungu nafasi au ninaipa nafasi sauti ya adui? Kwa hiyo kwa sababu maisha haya yanaingia katika ni vita, akili zetu zinatumia nafasi kubwa. Chochote ambacho tunakipa nafasi, chochote ambacho tutakipa umuhimu wa kwanza, basi kitakuwa ndo hicho kinachoendesha maisha yetu. Jambo la tatu ni kwamba maisha, akili ni ufunguo wa amani na furaha. Furaha ili iingie moyoni, lazima kwanza ianzie katika akili zetu. Ninapokuwa nahisi kwamba nimefurahi, ninapohisi amani ya moyoni, basi hata akili yangu inakuwa imerelax. Kwa hiyo lazima nielewe kwamba huu ni uwanja, hii ni sehemu ambayo natakiwa niwe makini nayo sana. Akili ikidhibitiwa inaleta amani na furaha. Neno linasema katika Warumi hiyo hiyo sura ya 8 mstari wa 6 anasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya roho yenyewe ni uzima na amani. Kwa hiyo lazima niwe na uhakika kwamba kadiri ninavyo tembea katika njia za Mungu, ninatembea katika njia inayonipeleka sehemu sahihi. Sasa kuna mambo matatu ambayo tunahitaji kuyafanya kila siku ili kuzilisha akili zetu. Lazima tuilishe akili yetu. Cha kwanza kabisa, tuilishe akili yetu na kweli ya neno la Mungu. Lazima tuilishe akili yetu cha kwanza kabisa na kweli ya neno la Mungu. Tunapolisha akili zetu na kweli ya neno la Mungu, tunampa nafasi Roho Mtakatifu kutenda ndani yetu. Tunampa nafasi Roho Mtakatifu kuchukua ukanda, kuwa yeye yuko kwenye nafasi ya udereva, atuangaze na kutuongoza katika ile njia ambayo tunatakiwa kuienda. Amesema neno letu tulokuwa tunasoma hapa, anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kwa hiyo tunapobadilisha fikra zetu na kuanza na neno la Mungu, tunampa nafasi Roho Mtakatifu wa kutubadili sasa na kutugeuza nia zetu. Kama nia yangu ilikuwa ni kwenda kufanya uovu, nia ile inabadilishwa. Roho Mtakatifu anachukua ukanda, anachukua nafasi ya kwanza, ananipeleka katika njia ambayo inampendeza Mungu. Lakini jambo la pili ni kuondoa mawazo potofu. Tumekuwa sana na mawazo ambayo ni hasi. Tunakuwa watumwa wa kile tunachokifikiria. Tunakuwa watumwa wa kile tunachokifikiria. Tumesema kwamba kuna maadui watatu wakubwa. Adui wa kwanza ni mwili wangu. Adui wa kwanza ni mwili wangu. Hili tunalisoma katika Warumi 7:23 ambayo tumetoka kuisoma sio muda mrefu na tutairudia tena. Anasema, lakini katika viungo vyangu nina sheria iliyo mbali, inapiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Kwa hiyo cha kwanza nachotakiwa kupambana nacho ni mwili wangu, kwa sababu mwili ndio unaozuia roho isifanye kile ambacho Mungu anakipenda. Mwili unataka niupumzishe, mwili unataka starehe, mwili unataka nifuate kile ambacho wenyewe unataka.
Lakini adui wa pili ni shetani, ambaye siku zote yeye anapingana na kweli ya neno la Mungu. Yeye analeta uongo. Anasema mwivi haji, Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima na tena wawe nao tele. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mwivi yeye kazi yake ni kudanganya, kuharibu, kuchukua kile ambacho hakimstahili. Kwa hiyo shetani anaweka mawazo hasi ndani yetu. Yale mawazo hasi ndiyo yanayotuondoa katika njia ambayo inatakiwa. Tukiangalia neno katika Wakorintho wa pili mbili, Wakorintho wa pili mbili, Wakorintho wa pili 2:11, Wakorintho wa pili 2:11 anasema shetani asije akapata kushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hiyo lazima tuwe makini na hila za huyu mwovu. Lazima tujue kwamba huyu sio mwema kwetu. Na adui watatu ni mifumo ya ulimwengu, dunia. Tunasoma neno katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16. Yohana wa kwanza 2:16 anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Tukiunganisha na mstari wa 17 anasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo kuna adui hawa watatu. Adui wa kwanza ni mwili wangu, adui wa pili samahani ni shetani, adui wa tatu ni mifumo ya ulimwengu. Hivi vitu vitatu tunatakiwa kupambana navyo. Kwa hiyo hizi sasa ndio zinakuja kuleta mawazo ambayo ni hasi. Ndio ile unasikia kwamba sitamsamehe huyu mtu na nikifa usije kunizika, wakati neno linatuambia samehe. Hata sala ya Bwana tunasemaje? Inakuwa kwamba tusamehewe kadiri sisi tunavyosamehe. Kwa hiyo kama sisi hatusamehe wengine, basi na sisi tusitegemee kupata msamaha. Nakwambia ponda raha kufa kwaja. Kama huna hela wewe hufai kitu. Kwa shetani ni muongo, na ule uongo wake tunatakiwa kuwa makini nao. Tusipokuwa makini nao tutapotea katika njia. Shetani akikupa wazo tunaliita ni jaribu. Shetani akikupa wazo hilo linakuwa linaitwa ni jaribu. Tukisoma neno katika Yakobo 1:13 mpaka 15, Yakobo 1:13 mpaka 15 anasema, mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na udanganyifu. Halafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Kwa hiyo kumbe changamoto iko kwangu, changamoto iko kwangu kwamba ninapokubali ule uongo wa shetani ninakuwa nimeingia katika majaribu. Lakini Mungu yeye akinipa wazo lake, Mungu akinipa wazo lake, basi linakuwa ni msukumo, inakuwa ni namna ambayo inanipeleka mbele. Ukisoma Isaya 40:31, Isaya 40:31 inasema, Isaya 40:31 inasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo tunajua kwamba tunapata kuona kwamba lile neno la Mungu linapokuja linakuwa ni msukumo kwetu, tunapata nguvu mpya, tunakwenda juu kama tai. Neno katika Wafilipi 4:13 nalo linatufundisha Wafilipi 4:13, Wafilipi 4:13 inatuambia, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo tunaona kwamba neno la Mungu linapoingia linanipa msukumo, linanipeleka tofauti na neno la shetani lenyewe linakuwa ni jaribu.
Neno la Mungu linakuwa ni msukumo, lenyewe linanipa nguvu ya kwenda mbele, ninaruka juu kama tai. Anasema nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo linanipeleka mbele, nakuwa na energy, nakuwa na nguvu ya kusonga mbele. Sasa tunapo hichi kitu kinachoitwa majaribu kina hatua kadhaa, hakiji tu hivi hivi. Hichi kitu kinachoitwa majaribu kina hatua kadhaa. Hatua ya kwanza ya majaribu ni tamaa. Tamaa, pasipo tamaa hakuna jaribu. Ndio maana amesema kwenye Yakobo pale mwanzo tuliposema, anasema mnajaribiwa na nini? Na tamaa zenu wenyewe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linatokea ni tamaa. Jambo la pili, unaanza kuingiwa na mashaka, unaanza kuingiwa na doubt, unaanza kuli doubt kama hivi neno lilivyosema hivi hapa ni kweli. Kwa hiyo pale unapoanza kuingiwa na mashaka, tayari ni hatua ya pili kuelekea kwenye jaribu. Jaribu la kwanza, hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye jaribu ni tamaa, lakini hatua ya pili ni mashaka. Unapoanza kuingiwa na mashaka kuhusu ahadi ambayo Mungu amekupa. Mungu amesema wewe ni kichwa na sio mkia. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa ninapokuwa na uhitaji wa jambo fulani, napoona kwamba hii kweli Mungu atanisaidia, au labda chukule mathalan ninamwamini Mungu kwa ada za watoto, na labda inafika kwamba siku mbili au tatu zinazofuata shule inafunguliwa. Imefika labda Jumapili ambayo kesho Jumatatu yake ndio siku ambayo shule inafunguliwa, bado mpaka saa hizi sijapata ada. Ninaanza kumsaidia Mungu kwa kufikiria sasa, hapa mpaka saa hizi sijapata, ngoja nikakope kwa fulani. Ninamfanyia Mungu, yani ninamrahisishia Mungu. No, hatutakiwi kwenda namna hiyo. Hapo tayari tumeingiwa na mashaka, tayari tumeingia katika hatua ya pili ya jaribu. Hatua ya tatu ni udanganyifu. Baada ya kuingiwa na mashaka, shetani anaondoa sasa ile kweli ya Mungu, anaweka uongo wake, anaweka udanganyifu wake, kama ambavyo alimfanya kwa wazazi wetu wa kwanza. Aliwauliza katika Mwanzo 3, ukisoma sura ya kwanza mpaka ya 6, anaanza kuwauliza eti mmekatazwa kula matunda yote katika bustani? Akamwambia hapana, tumekatazwa mti huu na mti huu, kwa sababu tukila tutakufa. Anasema hakika hamtakufa, bali mtafanana na Mungu. Tayari Mwanzo 1:26 anasema na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa hiyo tayari tumeshaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo shetani anaondoa ile kweli ya Mungu, anaweka udanganyifu. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne sasa ni kukosa utii na kuingia dhambini. Unapokosa utii, yani uasi wowote ni dhambi. Kwa hiyo tunapoacha kuact, tunapoacha kutenda kwa mujibu wa neno la Mungu, hatimaye tunakuwa tumeingia katika hatua ya nne ya majaribu ambayo ni kutenda sasa dhambi, ambayo hapo sasa tunakuwa tumesha anguka katika dhambi. Kwa hiyo tunakumbushwa namna ambayo hizi ni namna ambazo hatutakiwi kuzienenda. Wakati sahihi wa kupinga jaribu ni pale pale linapoanza. Kwa jambo la pili la kuepuka kila siku ni kuweka vitu potofu katika akili zetu. Jambo la tatu ni kuelekeza akili zetu katika mambo ambayo ni sahihi. Tuelekeze akili zetu katika mambo ambayo ni sahihi. Mambo matatu ambayo ni sahihi. Tumfikirie Kristo. Neno linasema katika Timotheo wa pili 2:10, Timotheo wa pili 2:8, Timotheo wa pili 2:18 inasema, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu na uzao wa Daudi kama inenavyo Injili yangu. Kwa hiyo tunaona jambo la kufikiri, lazima tumfikiri Kristo. Lakini si hivyo tu, Waebrania 12:3 nasema, maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, sije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tumfikirie Kristo. Lakini jambo la pili, tuwafikirie wenzetu. Lazima tufikiri kuhusu wenzetu. Wafilipi 2:4, Wafilipi 2:4 inasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa nisiwe binafsi, nisiwe najiangalia mimi mwenyewe, niangalie pia na watu wengine.
Niwe pia radhi kujua wengine wana shida gani na niwe msaada kwao. Lakini pia waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 unasema, waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 unasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Kwa hiyo nifikiri kuhusu wenzangu, tuangaliane sisi kwa sisi, nifikirie kuhusu mwingine, kitu ambacho nakipenda mimi kufanyiwa nimfanyie mwingine, kitu ambacho mimi sipendi kufanyiwa nisimfanyie mwingine. Lazima tuangaliane sisi kwa sisi. Lakini jambo la tatu ni kufikiri kuhusu uzima wa milele. Lazima nifikiri kuhusu uzima wa milele. Injili ya Yohana 17:3. Hii ni sala ambayo alikuwa anasali Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe uliye Mungu, wakujue wewe, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo hapo ndio namna ambayo tunatakiwa kuipeleka sasa akili yetu ili iwe transformed. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana, Yohana wa kwanza 2:17 inasema, Yohana 2:17 inasema, na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna haya mambo matatu ambayo tunapaswa sasa kuyafikiri. Tufikiri kuhusu Kristo, tuwafikirie watu wengine, lakini pia tufikirie kuhusu uzima wa milele. Basi tushukuru. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno lako. Asante Baba kwa kuwa umetufundisha kuhusu transformation. Tunaomba Baba ukatufanyie transformation katika akili zetu, tuweze kukulingana wewe na tuenende katika njia zinazokupendeza wewe na kurudisha sifa na utukufu kwa jina lako. Ni katika jina la Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.